Vipi mtazamaji wa LK Plus, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Langu jina ni Allen Kinyaruka, nyuma ya kamera yuko Inos Town. Leo tumetembelea maeneo ya Mbezi Beach, tunazungumza na Emmanuel Maziku kuhusiana na mtizamo wake wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Atatupa tathmini kamili kabisa. Usisahau kusubscribe kama nilivyokukumbusha, kulike na kutoa comment zako, alafu sisi tutapita nazo. Kaka, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Karibu katika LK Plus.
Shukrani sana, nashukuru.
Asante. Nataka nifahamu tathmini yako ya ligi kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna vilabu vimecheza mechi 8, wengine mpaka mechi 11. Nataka nifahamu tathmini yako wewe.
Kwanza kwa msimu huu ligi imekuwa nzuri. Ligi imekuwa nzuri, ushindani umekuwa mkubwa tofauti na misimu kadhaa iliyopita, isipokuwa changamoto hazikwepeki zinatokea kwenye baadhi ya mechi. Matatizo ya waamuzi kama ambavyo tumekuwa tunayaona, na matatizo haya ya waamuzi tunajua sababu ambazo pengine zinapelekea matatizo kama hayo, lakini kiushindani ligi imekuwa nzuri. Upande wa ratiba imekuwa rafiki kwa baadhi ya timu, baadhi ya timu nyingine zimekuwa si rafiki. Ukitazama vizuri ratiba kama ya Simba utagundua kuna mechi nyingi sana hadi mzunguko wa kwanza unamalizika anacheza kwenye dimba la Mkapa. Alafu utarudi kwenye mechi timu kama ya Yanga wana mechi ambazo zinawaruhusu kuwa na wastani mzuri ambao watacheza nje ya dimba la Mkapa. Kwa hiyo ni mechi ambazo ratiba pia imeonekana kuwa na urafiki na baadhi ya timu, lakini pia si rafiki na baadhi ya timu, japokuwa mwisho wa siku ndio ligi yenyewe lazima ichezwe.
Ndio ligi yenyewe lazima ichezwe. Na vipi katika kwa sababu kama misimu miwili nyuma ilikuwa na tatizo la kwamba baadhi ya vilabu vinachelewesha kucheza mechi, yani kwa maana wanabakiza vipolo, na kwa sababu kuna kama timu ya Simba inashiriki katika michuano ya kimataifa, hivyo kuna baadhi ya vilabu vingine vikawa vinalalamika sana. Huoni kama hili tatizo linaweza likaja kutokea hapa baadaye?
Linaweza likatokea kama Simba ataendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na kama Yanga wiki hii atafanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya makundi, linaweza likatokea. Viporo havikwepeki, havikwepeki kwa maana ya aina mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Mimi nimekuwa ni moja ya watu ambao sifurahishwi na viporo vingi ambavyo vinakuwa vinatokea, japo kuna sababu ambazo sio lazima viporo vinakuwa vinatokea. Mfano mzuri tunafahamu kwa sisi mashabiki, sisi waandishi wa habari, sisi wadau wa michezo, bodi ya ligi na hata wenyewe TFF wanafahamu kama Simba yupo kwenye kibarua cha michuano ya kimataifa, lakini Simba huyo huyo tumeona toka uingie mwezi huu hajacheza mchezo hata mmoja. Na hakuna sababu ya ambayo ya msingi labda ya kufanya asicheze. Yawezekana labda ambao opponents wake walikuwa wanatakiwa kucheza naye walikuwa ratiba na michezo mingine, lakini haikuwa rafiki kwa Simba kusubiria kwa muda mrefu kutocheza michezo ya ligi ya kandanda Tanzania bara. Mimi nadhani ingekuwa ni wakati wa Simba kucheza michezo mingi kwa wakati huu, wakati hatua ya makundi haijapangwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ili aweze kutengeneza wastani mzuri wa kuwa na mechi nyingi ambazo kazicheza, hata makundi itakapokuja kupangwa na ratiba ya Simba kimataifa itakapotoka, itakuwa tayari amesha balance mechi nyingi amecheza. Lakini angalia hadi sasa hivi amecheza mechi 8 kama kumbukumbu yako iko sawa. Kuna timu imecheza mechi 11 ambayo yenyewe inashiriki ligi kuu peke yake. Tumeona jana wamecheza Polisi Tanzania na Singida. Kwa nini wao wanacheza? Kwa nini Simba hachezi? Kwa ni maswali ambayo ya kujiuliza, na nadhani bodi ya ligi watakuwa na majibu. Yawezekana kwa sababu mechi ambayo itakuwa ichezwe ni Simba dhidi ya Singida, itakuwa ichezwa wiki iliyopita, lakini haikuchezwa kwa sababu Singida alikuwa na ratiba nyingine ya Polisi. Kwa hiyo jana wamecheza na Polisi. Siku mbili tatu hizi zijazo Simba anaenda kucheza na Singida. Kwa hiyo inawezekana ratiba imekuwa si rafiki kwa baadhi tu ya maeneo, lakini kwa viporo kwa baadaye nadhani kwa Simba ili kuvikwepa vile viporo, kuna hizi mechi za muda katikati hapa angecheza sana ligi kuu ya Tanzania bara.
Unadhani TFF kipindi ambacho wanapanga ratiba waangalie michezo ya kimataifa ambayo vilabu vinaenda kushiriki?
Huwa wanaangalia, lakini kuna wakati huwa ratiba na wao wanawahi kuitoa kabla ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mi huwa nawaelewa pia bodi ya ligi na hata TFF wanapotoa ratiba ya ligi ya kandanda Tanzania bara inakuwa wanaangalia kwa namna ambavyo michuano ya kimataifa inavyokuwa. Lakini sasa unaweza ukakuta yale mashindano kwa mwenendo yanavyokwenda yanabadilisha hadi upeo wa ratiba ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wakati bodi ya ligi na TFF unawaelewa, lakini kuna wakati ambako kuna viporo vilikuwa vinatokea msimu wa jana, msimu huu kidogo na umeonekana kidogo na balance vizuri, lakini misimu ya nyuma kidogo kuna changamoto walikuwa wanakutana nayo.
Ukitoa Simba na Yanga pamoja na Azam ndio vilabu ambavyo vimeonekana kuwa na ushindani mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni. Na je, vipi kwa vilabu vingine?
Ushindani on paper umekuwa kama unaonesha kila timu inaweza kupata matokeo. Wanapokutana na Simba, wanakutana na Yanga, wanakutana na Azam. Lakini unapokuja kwenye pitch Changamoto ndio inakuja hapo. Wachezaji yawezekana wanakuwa na hofu, wanaenda kucheza na timu kubwa, wanataka kujiuza. Kwa hiyo kuna zile basics labda za mwalimu wanakuwa hawazifanyi kwa lengo la kwamba wao wanataka kujiuza wenyewe kama wenyewe. Ushindani kutoka kwa timu nyingine pia imeonekana. Kuna msimu ambao mimi naamini si wa mwaka jana, mimi naamini ushindani ulikuwepo mkubwa na kuna baadhi ya timu zilikuwa zinaonesha kupambana na Yanga, kupambana na Simba, kupambana na Azam. Na mimi ukiniambia na mtu yote ambaye anatazama sasa hivi, mimi naamini msimu uliopita Yanga amekuwa unbeaten si kwa sababu ya uwezo wake, ila ni kwa sababu ya kutokuwa makini kwa waamuzi. Kuna mechi ambazo Yanga alikuwa anapoteza, lakini iliwabidi labda makosa ya waamuzi yaliwapa matokeo mazuri. Na si tu kwenye ligi, mfano kombe la FA, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Ile mechi ya Yanga Afrika dhidi ya Geita Gold ilichezwa kwa Mkapa. Ile mechi kiuhalisia kungekuwa na VAR, Yanga alikuwa anaondoka, Geita alikuwa anaenda. Na si tu kwenye hiyo mechi, na kuna baadhi ya mechi chache zilitokea huko nyuma. Kwa hiyo swali lako linakuja, ushindani ni upo, lakini ushindani huo unaathiriwa pia sambamba na waamuzi ambao wanaleta hizo changamoto. Unakutana kuna timu imejitoa kweli, inapambana, inataka matokeo, lakini lile jasho linalomwagika, mwamuzi mmoja tu anakuja na haribu taratibu mzima.
Nataka tumalizie na vilabu katika swala la mishahara. Tumeona juzi hapa George Mpole amejitoa katika kikosi cha Geita Gold. Sasa vipi katika swala la mishahara vilabu? Kwa sababu mpaka mchezaji anacheza misimu miwili mitatu hajalipwa, huoni kama hili ni tatizo?
Ni tatizo, na sidhani kama ni kwenye mpira peke yake. Kwa mwenendo wa maisha yetu ya kila siku utakuja kugundua kuna baadhi ya sehemu nyingi tu watu hawalipwi mishahara, watu wanafanya kazi wanajitolea. Kwa hiyo kwenye mpira, kwa sababu tunapaona kama ni kioo, lakini hata nje ya mpira kuna maisha ambayo watu wanaishi maisha magumu na hawalipwi. Yes, kwenye ligi yetu kuna baadhi ya timu tunajua mishahara yao ni midogo sana. Kuna baadhi ya timu tunajua changamoto, watu wanacheza msimu mzima hajalipwa, anapewa posho, posho yenyewe inategemea inatoka kwa wakati gani. Hii ni changamoto ambayo inaweza ikapunguza ushindani kutokana na wanapokutana timu zenye uchumi mkubwa, na si Tanzania peke yake. Uweze ukaniambia AFC Bournemouth ya pale England mshahara wa wachezaji wanaolipwa ni sawa na wachezaji wa Manchester City, ni tofauti. Yaani ni vitu ambavyo lazima tutakuwa hivyo duniani kote. Kwa hata Tanzania mchezaji anayecheza Simba, anayecheza Azam, anayecheza Yanga, obvious mshahara wake utakuwa ni mkubwa kuliko yule ambaye anacheza labda Ihefu, anacheza Polisi Tanzania, anacheza timu nyingine. Kwa hiyo mishahara lazima itofautiane kutokana na uchumi wa timu husika. Lakini mwisho wa siku ni utendaji wa timu uweze kuhakikisha unakuwa na mikataba na makampuni kama wadhamini ili waweze kuendesha maisha yao ya kila siku. Huwa tunapiga kelele sana kuhusiana na baadhi ya timu kukosa wadhamini, lakini wadhamini mimi naamini makampuni yapo. Tunaona hata kwetu huko kwenye media zetu wadhamini wanakuja. Kwa nini sio kwenye timu? Ni kwa sababu kukosa watu wahusika ambao wanaweza kupambana kutafuta wadhamini. Unaweza kukuta kuna timu kaka haina mtu wa masoko. Kwa hiyo ni mtihani kwenda kumshawishi mdhamini aende akawekeze. Kuna timu unakuta haina mdhamini hata mmoja, lakini kuna kampuni iliko tayari kutoa milioni zake kadhaa tu kupewa platform. Wanashindwa kwenda kumapproach na kuweza kumpa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutoe ushauri kwa timu husika zinazoshiriki ligi kuu, zinazoshiriki ligi daraja ya kwanza, na nakwambia hili kwenye championship ya Tanzania bara kuna timu ambazo zina wachezaji wanaishi maisha mazuri kuliko ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara, ila ni kwa sababu timu imejipanga kuwa na wahusika ambao wanaweza kutafuta masoko.
Asante brother kwa muda wako. Asante.